Odi odi twaingia, odi odi twaingia, odi odi twaingia, odi odi twaingia. Tumesikia mandondo na mandai nanukia, kula kula da
Dakokola.
Waislamu wenzangu na wauliza maswali, Waislamu wenzangu na wauliza maswali, Hivi kwa nini ugali haufai kuwa futari?
Zide.
Kula kula da
Dakokola. Waislamu wenzangu nawauliza swali la pili. Waislamu wenzangu nawauliza swali la pili. Hivi kwa nini watu wanafuturu kabla ya kuswali? Kula kula da dakokola.
Wewe Swabu. Nimeenda kule kuangalia jungu la wali silioni. Aulioni? Wewe unamsikia huyo? Nimeenda kuangalia pale yani.
Ramadan, ya Ramadan, Ramadan, ya Ramadan, Ramadan, ya Ramadan, Ramadan, ya Ramadan.
Shikamoo mama.
Marhaba za madrasa.
Mama, tumelikuta lile jungu la daku ulopika jana kule madrasa kwetu.
Hey. Yaani iwe ni heri, iwe ni shari, uko peponi au mbinguni, sitaki kwenda peke yangu. Shufaa! Kibena! Limbe, njoeni, njoeni. Hey. Jamani, isije ikaonekana mimi nikikaa humu ndani na mwanangu kuna maneno namfundisha. Ehe, mwanangu ikawaje?
Ndiyo, tumekutana na lile jungu la daku madrasa kwetu kule anapokaaga ustazi.
Ni ukweli mtupu mamdogo, Ailati kasema lile jungu la mama yake.
Ustazi na jungu la daku. So mshikamoo.
Shemeji, mimi nimekuja. Yako mengi ya kufikiria, lakini hili nafikirisha zaidi. Uwepo matukio ya mumeo kwa sasa yamekuwa yanatuweka njia panda sana. Matatizo, changamoto zimekuwa ni nyingi mno. Kwa nyadhifa na wakati tulionao na matendo alionayo kwa sasa hayampendezi kuwa nayo mtu kama yeye. Lakini haya yote inatokana na kutokuwepo wewe. Unajua wakati mko wote matatizo yalikuwa yanatokea kweli, lakini yalikuwa hayawezi kuanikwa hadharani hivi. Kuna nyakati mlikuwa mna uwezo wa kumaliza nyinyi wenyewe. Ni tofauti na sasa hivi. Sasa basi, ili kumsaidia wewe unapaswa urudi nyumbani kwake, mujaribu kulimaliza hili, kwa sababu umesikia hata lililotokea la wizi. Sasa kwa mtu kama yule, nafikia kipindi anaiba ubwabwa. Tena kibaya zaidi anaiba na kwenda kulia kwenye madrasa. Hii ni aibu. Siwezi kumwacha kwa sababu ni ndugu yangu. Kisu kimeingia kwenye mfupa. Tumsaidie. Uko tayari kumuona anapotea zaidi? Uko tayari tumsaidie?
Ndiyo.
Basi nitashukuru. Nikutakia Ramadhani karimu.
Inshallah.
Hii kubwa kuliko. Yaani hii nyumba aishi visa kila siku. Leo hili, kesho lile. Yaani kama watoto wamenichosha unajua. Hey.
Wewe naye umezidi shoga yangu. Unapenda umbea kuliko kula. Kimoja kimoja kikupite dada.
Kibena, umbea ndo kula kwangu mimi. Upo bibi? Hapa unaponiona nasubiri report na posti.
Haya, kazi kwako.
Ramadan, ya Ramadan, Ramadan, ya Ramadan.
Asalamu alaykum.
Alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh maalim.
Haraka sana. Unatoka wapi unakwenda?
Leo nadhani Jumamosi wanafunzi hawakwendi shule. Kwa hiyo nadhani huu ni muda mzuri zaidi kwenda kuanzisha darasa langu madrasa.
Sasa nilikuwa nahitaji muda mchache kuzungumza na wewe.
Inshallah. Kaa chini.
Hapana, dakika mbili tu zinatosha. Ustazi, ngoma ikivuma sana mwisho wake hupasuka.
Pasuka ndio.
Na hii ina tafsiri mbaya sana kwa mpigaji, hasa akiwa katikati ya shughuli. Nina maana gani? Jana tu nimetoka kukaa na wewe pale nyumbani kwako, nikazungumza namna ambavyo unatakiwa kujisafisha kutokana na matatizo ambayo yametokea.
Inshallah.
Lakini cha ajabu nahisi yale yalikuwa yanaingilia huku na kutokea huku. Nini tafsiri ya kile kikao cha jana? Yapi mazungumzo yenye muhimili wa kutosha kuja kukaa na wewe pale nyumbani kwako? Nilipoteza muda wangu? Nilikuwa sina shughuli ya kufanya? Unafikiri kwamba nilikosa shughuli zingine zote nikaamua kuja kukaa na wewe na kuzungumza na wewe pale? Ustazi, ngoja nikwambie jambo. Nilishakueleza hivi, sisi ni Waislamu wenzio, sisi ndio ndugu zako. Usipompenda Muislamu wenzio ambao unaonana naye kwa sasa hivi, yupi utampenda? Allah ambaye humjui hata aliko. Kwa nini? Yapi yanakuja kujitokeza? Shida yako ni nini?
Wallahi wa billahi, mbona mimi sina shida maalim? Maneno yote haya yanatokea wapi?
Shida wewe unayo. Tena shida unayo kubwa tu. Hivi wewe kuenda nyumbani kwako na kuiba jungu la ubwabwa?
Allahu Akbar, Allahu Akbar.
Tena jungu la ubwabwa unaiba?
Mimi shehe wangu, mimi maalim.
Hata mchawi akiwa umemkuta kwenye anga zake za wizard atakukatalia na ataapa kwa Allah, atasema kabisa kwamba wallahi wallahi. Nasema hivi, ukweli unajidhihirisha. Wewe ni mwizi. Jambo la ajabu ambalo limetushangaza hata sisi ndugu zako, Ulikosa sehemu zote za kwenda kufanya mambo yako, unakwenda kulia jungu la ubwabwa kwenye madrasa. Umekosa nini? Unaoa, unataka kuoa mke wa pili, sijui unaoa mke wa pili, hujiwezi kwa lolote ndugu yangu. Haya yepi? Maana yake nini?
Wallahi mimi sina ninachokijua. Wallahi wa billahi sina ninachokijua mimi.
Hakuwewe una unachokijua na hutojua chochote. Taarifa nakupatia sasa. Baada ya swala talasiri tumekaa na jopo zima la msikiti, tumejadiliana taarifa hizi, kwa sababu mimi ndo nilokupeleka pale na mimi ndio niliyepewa maagizo ya kukuondoa pale.
Allahu Akbar. Yani utakuwa unanionea maalim. Hebu jaribu kufikiria. Ile 200 200 ambayo mimi nilikuwa naipata ndio hiyo hiyo ilikuwa inanifanya mimi nipate riziki ya kula. Leo hii madrasa pale nikipigwa marufuku, sijui nikipigwa sijui nitakula wapi shehe wangu mimi? Wallahi wa billahi, mimi nina mke na watoto maalim.
Tabia zako ndizo zinakuondoa pale. Elimu yako hakuna mwenye shaka na elimu na wewe. Wote tuna imani na elimu yako. Hakuna mwenye shaka kabisa. Lakini wewe huwezi kuongoza watoto vile. Unawafundisha wizi? Utafundisha nini? Nikuombe kaendelee na shughuli zingine. Kwenye swala la pale achana nao. Tunatafuta ustazi mwingine atasimamia. Kama unahisi elimu yako hakuna mwenye nayo, basi atapatikana inshallah. Endelea na huo wizi.
Bismillah. Jehova! Jehova! Hebu njoo hapa. Pilipili leo kaka kaka. Moto na kamoto. Mama, mimi nimekuita. Nimefikiria, nimekaa, nimewaza. Rudi kwa mumeo. Sawa? Rudi kwa mumeo mama, kama ziki yenu ndio aliyokuandalieni Mwenyezi Mungu. Ugali na ndimu, ugali mtupu, umekunywa uji kwa mumeo. Nyumba inahitaji watu hawa wawili, wewe na mumeo ndio wenye nyumba, mkajenge mji wenu. Sawa mamangu? Eh? Sio tena mmoja Kibaha mmoja Mkuranga. Ah, sio vizuri. Nimepata habari sio nzuri. Mumeo sijui mara kaiba, sijui daku, sijui kaiba hiki, matukio mabaya mabaya mabaya. Na yote haya anafanya kwa sababu yako wewe. Anayumba maisha. Sio vizuri. Sio vizuri kabisa. Unaweza ukaua bure mtoto wa watu. Rudi kajengeni nyumba yenu. Sawa mama? Unasemaje mzuri? Eh? Roho yako imekunjuka eh? Eh? Alhamdulillah. Rudi mama. Rudi mzazi. Sawa? Mbona furaha? Eh? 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 Jomba. Naona tabasamu tena.
Haya. Tumemaliza. Mimi yangu nilikuwa hivi. Mama yako akisharudi, mimi nitamwambia mwanzo mpaka mwisho. Endeni bwana, endeni. Ndio dunia mama. Hai. Mtu na moyo jamani, kafurahi kabisa. Hatari.
Mwalimu, mbona unalia?
Nilikuwa namuomba Mwenyezi Mungu tu. Unapokaa karibu na Mwenyezi Mungu lazima uwe unanyenyekea sana na kuwa mnyenyekevu mbele yake. Sawa? Mimi wala silii. Na nyie vipi? Huu si muda wa chuo huu? Si ilitakiwa muwe madrasa sasa hivi?
Mwalimu, sisi hatuwezi kwenda chuo bila wewe. Manake anatupiga kila masaa. Nafundishe vizuri.
Inatakiwa mvumilie tu. Elimu inatafutwa kwa shida na walimu hatufanani. Sizoe tu mwalimu mmoja, sawa? Inabidi mumvumilie hivyo hivyo.
Sawa.
Midhali anawapa elimu, mnatakiwa mumvumilie. Sawa wanangu? Basi ndio nilikuwa nataka pumzikeni, afu tutajua tunafanya.
Sawa.
Inshallah.
Ramadan, ya Ramadan, Ramadan, ya Ramadan, Ramadan, ya Ramadan, Ramadan, ya Ramadan. Mtume ameyasema tutende yaliyo mema, leo na kesho kiyama, marejeho kwa Rabbana. Mtume ameyasema tutende yaliyo mema, leo na kesho kiyama, marejeho kwa Rabbana. Tusibaguane watu, tuombeane mema, tuwapende ndugu zetu, leo na kesho kiyama. Tusibaguane watu, tuombeane mema, tuwapende ndugu zetu, leo na kesho kiyama. Ramadan, ya Ramadan, Ramadan, ya Ramadan, Ramadan, ya Ramadan, Ramadan, ya Ramadan.
Asalamu alaikum.
Waalaikum salamu.
Alaikum salam.
Karibu. Shogangu, zimepita siku ngapi?
Si juzi, hata wiki bado.
Bidada yule ana moyo.
Na ana moyo wa chuma. Chuma lisilo hata bondeka. Ha! Mimi singeweza.
Ah, Swabla. Ndio ndoa, sio kutaka fanyeje?
Umeniona mimi? Mimi nisingeweza. Ila yule kwao itakuwa wanadhiki. Yaani kaona bora arudi hapa kula ugali na nguru kuliko kubaki kule kulalia maji. Ha!
Swabla, usiongee hivyo. Eh? Mimi naona bora alivyorudi. Tena afadhali aliporudi. Maana mumewe alikuwa anadhalilika sana. Yaani mimi nilikuwa namuonea huruma sana. Yaani ninafurahi kabisa alivyorudi.
Wewe Shufaa, wewe umeanza lini kwa malaika? Tangu lini ukawa malaika wewe? Kwa ndoa gani pale? Kwa ndoa gani? Na zile ziki za ustadhi, yani nahisi pale alipoenda kwa vile alivyo kamwangukia na kikanga tu. Maana mimi sijajua ampaga jambo gani la maana. We mtu anakuolewa mke wa pili bila taarifa, anakuangukia na kikanga. Mtu akujengee nyumba, mtu akununulie gari, mtu akuwekee mapesa kwenye akaunti, ndio anakuja kuniomba msamaha. Yaani huo ndo msamaha wa maana. Unanifanya mambo ya ovyo. Wewe unahisi yule ustadhi amefanya nini pale? Ha.
Nipishe hapo nipite.
Ustazi vipi, mbona ayaye kushoto haupo, kulia haupo, afu kuna bakola. Vipi sasa?
Na watafuta wanafunzi pale madrasa wameondoka. Nimewatuma kazi lakini walipotoweka hawajarudi tena mpaka sasa hivi.
Sema mimi mwenyewe bwana nilikuwa natimba huko huko madrasa, nilikuwa naenda kumcheki Sheikh Kiswa pale. Vipi yupo au?
Ustaz Kisra yupo. Ulikuwa na shida gani?
Ah. Lengo nije kudurusu kule madrasa kama unavyoelewa ni.
Wewe ndio unakuja kudurusu?
Sasa kumbe nani?
Umekula? Nenda kale kwa hiyo.
Ujue ustazi kama wale ndo manabii wa uongo nyakati za mwisho. Mwenyewe ule wa mchongo ule. Ah. Wale tunaishi nao wale. Sema baridi tu fresh.
Madam, kwani una nini?
Ah, wewe niache bwana. Yaani kila ninachokipanga naona hata hakiendi sawa. Nimeishia njiani. Kila ninachokifanya hakiendi.
Madam wangu, kukata tamaa ukiwa na mimi hiyo ni dhambi. Alafu hichi kilichotokea sio kwamba tumefeli mpango wetu. Mimi nina mbinu mbadala.
Mbinu gani tena?